Ni Azam Complex Chamazi, ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League 2021-22, Azam Football Club dhidi ya Geita Gold. Manahodha wa timu zote mbili, Daniel Yanga akiwa na Bruce Kangwa, anafahamiana Daniel Yanga ashawahi kucheza hapa. Hapa George Lwandamina, huyo hapo kocha wa Azam Football Club pamoja na Vivi Bahati, lakini huyo ni Fred Felix Minziro, kocha wa Geita Gold, akiaminiwa mara baada ya Etienne Ndayiragije kuondosha kwenye kikosi. Rafael Kambi kutoka Morogoro akianzisha dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya Geita Gold. Haya, kwenda kucheza kwa Juma Mahadhi, natolewa nje mpira ule. Frank Raymond weka ndani mpira Eid Selemani akataliwa kule, weka shuti mbali, kamata mlinda mlango Roma. Pembeni sasa Ayub Ruben, Ayub anapita kule sasa kwa Chilo, anaweka cross ndani huko, anakataa bado Eid Seleman. Eid seti nzuri kweli, unapiga mpira lakini unakwenda nje. Haya, mwamuzi anasema twende kazi. Eid Selemani anaiweka ndani nzuri, na kwa kichwa mpira unakwenda nje. Free header ile. Mkheri weka tena ndani, anagonga kichwa, nafasi kwa Geita. Narudisha tena, wana control sasa. Venance Lodovic. Venance kamata mlinda mlango Mathias Kigonya. Cheza kwa sasa. Miguna, pasi nzuri sana kwa Eid Seleman. Mwamuzi anasema hajaona chochote. Piga kupio Selu Chagula katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. Hiyo ndio ile papatu papatu ya Eid Selemani Ali Nado pamoja na Pius Luchagula. Tazama vizuri. Weka mpira moja mrefu ndani sasa, anagonga kichwa, anapita. Eid Selemani Ali ana control, anaiweka tena ndani. Anagonga kichwa na kwenda, oh, unakwenda kuondosha huko Chilo Mkama pembeni huko sasa. Kwenda kucheza mpira anakataliwa, naondosha kwenye reli, mwamuzi anasema ni foul. Club alikwenda kutolewa kwenye njia na Pius Luchagula. Nado weka nzuri, imepita, imekubali. Kamata mlinda mlango Khomeini Abubakar. Kangwa Bruce weka maji ndani huku, unagongwa kichwa, anakwenda kucheza mpira Idi Nado kwenda kubabatiza mpira ule, wanaondosha Geita. Minziro vijana wake wakatokana na FDL. Sasa kadi ya mwamuzi Rafael Kambi inatoka. Pius Luchagula kadi ya njano, alikuwa kumshika kabisa Idris Mbombo Ilunga. Idi anaiseti pembeni ndani huko sasa kwa Fekri Oman Dumayo. Idris Mbombo Ilunga kwa Ayub Ruben Lianga, anaiweka ndani, cheza kule mlinda mlango Khomeini Abubakar. Ali Idi Selemani Idi Nado anatani upande wa kulia, kashaiweka kwa Ayub Ruben Lianga, tayari kibendera kiko juu, wakwisha otea. Naambia tayari ukwisha otea, mwamuzi msaidizi nambari 2. Hii ndio ile ambayo alikuwa anajaribu kutengeneza jambo Azam FC, kila akiwa nao Idi Selemani Ali akaitoa ile pasi yake, tayari alikuwa katika kuotea, anajaribu kucheza cheza nao, kaekewa Mahadhi Juma. Juma Mahadhi kwenda kubabatiza mpira kwa Daniel Yanga, sasa unakataa kwenye mguu wake, bado anao yeye Mwaibindi kwenda kuondosha mpira ule. Paul Katema, Kagoma Yusuf kwenda kunyosha msuli, mpira unakwenda nje off target. Kaiweka nzuri kweli, inakuwa ndefu lakini bado ya kwao wao, anapigia mbali sana na inakuwa mboga kwa Mathias Kigonya. Mbombo Ayub Ruben Lianga kwa DC Ilunga Mbombo, foul. Alikwenda Pius Luchagula pamoja na Yusuf Kagoma na Idris Ilunga Mbombo. Hiyo hapo, hicho ndio kigoma cha Azam Football Club. Supporters hawapoi, Ni wa moto muda wote. Ukiangalia wale wa mstari wa mbele wanapocheza hakuna kulala. Tanzania Bara NBC Premier League, kikosi amini benchi la Azam. Fred Felix Minziro majeshi na benchi lote la ufundi la Geita. Edi weka mpira mmoja mrefu unakwenda nje kule. Piga vizuri lakini mpira umeenda nje. Cheza na Kenneth Muguna. Oh. Mpira ule umekwenda, ama mguu umekwenda katika kifua kile cha Daniel Lyanga. Lakini bado yuko vizuri. Tazama. Ni bahati mbaya ile Bruce Kangwa. Yo. Nyanyua mpira mmoja mrefu unagongwa kichwa. Eid Selemani Ali katika nafasi nzuri. Piga shuti pale, babatiza mpira unakwenda nje kona. Kaenda kumgonga mlinzi wa Geita na mpira unakwenda nje kona. Ayubu Ruben Lianga. Weka kona chini chini, kona kwenda kucheza unaondoshwa. Ah. Hey, aliko oh, amefanikiwa kuchukua mpira lakini ameucheza na mkono. Abdalla Salum Kheri ilikuwa ni miongoni mwa mistake ambazo walicheza katika eneo la ulinzi Azam Football Club. Kana nani atapiga hata wenyewe hawajajua. Ameanziana Lianga kwenda kumbatiza mpira ule, nafasi ya kwenda kucheza mpira unakwenda nje. Chigonya Matias cheza na Daniel Amoah. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro inawaambia wachezaji timu zote mbili wakapumzike. Naam, Rafael Kambi sasa filimbi yake ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Azam FC dhidi ya Geita Gold. Mrefu huko cheza Ayub Ruben Lianga, Luchagula Pius kwenda kuondosha Eid Selemani Ali Nado kaiweka pembeni Lusajo kamata mlinda mlango. Shaunyanyua kwa Idris Ilunga Mbombo kwa Edi Nado. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Rafael Kambi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Fred Felix Minziro amelewa jasho kweli kweli katika kutoa maelekezo vijana wake, na kile ambacho bila shaka amefanya kimemhuzunisha Fred Minziro. Ikambi anasema hapana, hiyo ni penalty. Alikwenda kuangushwa ile na Pius Luchagula. Pasi nzuri ya Idris Ilunga Mbombo, alikwenda kuzuiwa njiani Eid Selemani Ali wakati anakwenda kumwangalia mlinda mlango Khomeini Abubakar. Tafsiri yake ni mkwaju wa penalty na hali ya sintofahamu. Eid Selemani Ali pamoja na Kevin Nation wanaruhusu penalty dakika ya tatu tu kutoka kurejea kipindi cha pili. Lusajo Elukaga Mwaikenda anakwenda kuchukua jahazi Amini. Khomeini Abubakar iko tayari, Kambi anaambia twende. Lusajo Elukaga Mwaikenda anavuta hatua 5-6 nyuma. Ukimtazama confidence ya hali ya juu Lusajo Mwaikenda. Lusajo anacheza mlinda mlango Khomeini Abubakar. Ah, haelewi. Anakwenda kufuta ule mkwaju wa penalty. Kona anakwenda kuchonga Ayub Ruben Lianga. Weka kona ndani, anakwenda kuondosha mpira, unatolewa tena nje. Ayub Ruben Lianga tena anagongwa kichwa na kwenda. Poteza nafasi ya wazi kweli kweli. Luchagula Pius anaiondoa katika eneo la ulinzi. George Lwandamina akiwa anapatiwa matibabu pale pale. Hiyo ndio safari ya mkwaju wa penalty. Alikwenda kuangushwa Idi Selemani, Idi Nado akaenda kufuta goalkeeper Khomeini Abubakar. Penalty ya Lusajo Elukaga Mwaikenda. Mambo ni magumu. Kangwa Bruce weka maji ndani huku, cheza Khomeini Abubakar. Lusajo tena, mwamuzi anasema pana, ni foul. Yuko chini Chilo Mkama, mlinzi wa kati Chilo Mkama yuko pale chini. Iliwekwa maji yale na Bruce Kangwa, ile inaitwa gombania goli ile, aliseti mwenyewe.
Mbele ya Geoffrey Manyasi, lakini kujituma kwa Khomeini Abubakar kumeondoa Mani Ali pembeni nzuri sana ile. Sasa Bruce Kangwa, Bruce anaiweka kwa mguu wake wa kulia, anagongwa kichwa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul tena, anamwambia Frank Raymond Domayo, sogea hapa. Mchezo umeanza na kasi kweli kweli. Hiyo hapo 50 kwa 50 ile iliwekwa ile na Bruce Kangwa, alikwenda kuweka kichwa. Yusuf Kagoma, Frank Raymond Domayo akawa anakwenda yeye mzima mzima, tafsiri yake ni foul. Venance Ludovic anakuja nao, Venance anakuja, Venance oh, anakatiwa na Abdallah Salum Khairi Sebo, angepita pale hey. Sigonya kidogo angechangamka. Kamata kule Khomeini Abubakar, Kangwa, Idi Nado, Edris na Kenneth Muguna kaiweka nzuri sana kwa Ayub Ruben Lianga. Muguna mpira unakwenda nje, goal kick. Sebo shaitambaliza nzuri, lakini na Naso jiani anajaribu kuondoka nayo Kagoma. Kagoma anakwenda nayo Kagoma kwenda kuondosha ngoma ile Abdallah Salum Khairi Sebo. Domayo wanaotoa nje Geita, yuko chini Lusajo Mwaikenda, mkono ule wa Yusuf Kagoma ulikwenda kwenye kinywa kile cha Lusajo Elukaga Mwaikenda, akiwa anaonyesha kwa ishara kwamba ule mkono ulinipiga eneo hili. Kwanza mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa Geita Gold. Pius Luchagula, bila shaka maumivu yatakuwa tu katika lile jeraha. Mackenzie Kapinga ndo anaingia. Ramadhan Athman Teleza. Masota ameingia mabadiliko kwa upande wa Geita. Raymond Masota, George Mpole kwa Daniel Yanga. Mabadiliko akiwa anatoka Kenneth Muguna, anaingia Rogers Kola. Ayubu kaunyanyua kichwa kina oh! Huyu Khomeini Abubakar kichwa kilikuwa matata kweli kweli. Angalia kaenda kwenye mikono ya mlinda mlango Khomeini Abubakar. Heda ilikuwa ya maana kweli kweli. Ayub no, hatari sana hii, kwenda kuungana vichwa vile. Raymond Masota pamoja na Ayub Ruben Lianga. Fred Felix Minziro yuko pale akiwa anaongea na mikono, kichwa, miguu. Hii walikwenda kugongana vichwa Ayub Ruben Lianga pamoja na Raymond Masota. Hii mbaya sana hii. Na watu huduma ya kwanza wakiwa wanatoa matibabu kwa wachezaji hawa. Na Types Evans kuchukua nafasi ya Ayub Ruben Lianga. Wanakwenda vijana Fred Felix Minziro. Umechapa, oh, umepita ule. Hey. Alichotaka ni kuupaka mafuta tu, lakini alikuwa anakwenda teleza. Ramadhan Asumani Amoa. Huu msako sasa sio kawaida. Watu wamekula zote, mwamuzi ameona na kadi inatoka. Kadi ya njano. Cavenation. Watu walikula zote kwa mtu mzima Bruce Kangwa. Haraka haraka sasa, hakuna cha kupoteza Azam FC. Bruce Kangwa. Amaros anaweka maji ndani huku. Unapigwa! Rogers Kola anaweka kambani. Sabu ya mwalimu George Lwandamina imelipa kwa Azam Football Club. Rogers Kola hatimaye mpira sasa unapita Alipo mlinda mlango Khomein Abubakar. Tazama Bruce Kangwa, mpira wake mrefu katika lango la Geita ukarudishwa na Tepsi Evans. Hakuwa na la kufanya lingine Rogers Kola ni kuweka mpira pale kambani. Ulikwenda tukumstua mlinda mlango Khomein Abubakar. Mwambia safari hii tunaenda kusalimia nyavu. Panatangulia Azam FC. Weka kona ndefu ndani huku. Unajibu kichwa na Idi Nado, lakini mpira unakwenda nje of target. Vena kaiweka kwenye njia ile kwa Masota. Masota naye kaiweka pembeni huku. Amos Charles Katikilo, nafasi kwa Geita. Nafasi Venance, oh! Alikuwa anataka kufanya nini Venance Lodovic? Inawezekana ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Geita. Hata Fred Felix Minzira anaona haelewi nini ambacho anataka kufanya Venance Lodovic. Salim Aye, mchezaji wa zamani ya KMC Mwadui, akiwa anakwenda kuchukua nafasi ya Venance Lodovic. Namna gani Venance Lodovic? Anatolewa nje Venance na anaingia Salim Aye. Narudisha kule kule vijana wa Geita. Salim Aye kwa Jeje Mpole. Oh, sasa hiyo inaweza kuwa ni miongoni mwa nafasi nyingine tena kwa Geita. Munda ile kaanguka moja chini, watu wanaondoka na ngoma. Abdallah Salum Kheri Sebo. Kazi kazi kweli kweli Sebo. Cheza kazi kweli kweli Abdallah Salum Kheri. Haongei lakini shughuli inaonekana. Haya, weka tena maji ndani huko. Cheza Chigonya. Anaukamata tena Matias. Tazama mpira ulikwenda katika 18 ya lango la Azam Football Club. Akaenda kudaka tena Matias Chigonya katika eneo lake la kujidai. Pale akaumia. Kwenda kutibiwa Matias Chigonya. Mpira ukiwa umesalia dakika 2 ama moja na ushei. Hili ndio bao ambalo alikuwa amefunga Azam FC Rogers Kola. Kitumia vyema kweli kweli assist ile ya kijana Teps Evans ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Ayubu Ruben Lianga aliyepata majeraha kichwa. Naam, safari ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi zimemalizika. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kuashiria shughuli imeisha. Fred Felix Minziro katika ya majeshi akiwa anaingia ndani akiwa anazungumza kweli kweli, huko mlinda mlango Khomein Abubakar fanya kazi kubwa kweli kweli, ikiwa ni pamoja na kupangua mkwaju penalty, lakini akiruhusu bao moja. Si haba, amepambana kweli kweli Khomein Abubakar katika milingoti mitatu. Full time NBC Premier League, Azam Football Club 1 Geita Gold 0. Kwa heri hadi wakati mwingine, bye bye.